Habari Tanzania, habari Afrika Mashariki, habari duniani. Kutokea hapa TanAfrica TV, mimi ni Simon Mzwanda nikikuletea makala hii, na anayeonekana mbele yako si igizo. Kinachoonekana mbele yako si igizo, ikiwa ni kwamba ni hali halisi inayoendelea katika mataifa ya wenzetu. Na hasa hii hali imetokana na hii swala la hawa virus wanaojulikana kwa jina la coronavirus ambao wamekuwa ni tishio katika nchi hizi za Ulaya kwa asilimia kubwa. Kama ambavyo tumeweza kuona Italy, wao sasa hivi wako na tashwishi kubwa sana kuhusiana na masuala ya coronavirus, na nchi nyingine ni Spain ambayo kwa uhakika ni kwamba Spain nayo imekuwa ni mhanga mkubwa katika haya maambukizi ya virusi hivi vya coronavirus. Lakini eneo hili ni wapi? Eneo hili ni mmoja kati ya nchi hizi zilizokuwa zinaunda Umoja wa Ulaya.
Remember I was saying about the 1,000 graves?
Kwa hiyo katika pitapita zetu tuliweza kukutana na hiki ambacho tumekutana katika hiyo nchi.
Started said it now. What they're doing then?
1,000.
Taarifa iliyopo ni hii kwamba kila manispaa
If and when,
So the council said that to you? They said that to you?
ilipewa oda kuandaa maeneo yanayoweza kupokea miili ya watu takriban 1000, nikiwa na maana ya makaburi ambayo yanaweza kuzika miili ya watu takriban 1000.
Everything's getting ready. See, I told you. Get ready for it. You get drained everything ready over there. So they just come overnight and just bury you.
Na huyu bwana yuko katika kutekeleza swala hilo, na lengo hasa ni kwa sababu ya ile hofu iliyokuwepo ya maambukizi ya virusi hivi vya corona.
This has got to do with the coronavirus then? Why is it Thousands of getting ready. Look.
Eneo hilo ni wapi? Niwatake radhi tu kwamba nisingeweza kulitaja eneo hili specific ni wapi, isipokuwa ni moja ya nchi zinazounda jumuiya hizi, zilizokuwa zikiunda jumuiya ya Ulaya.
Remember I was saying about 1,000 graves? This one just what they're doing then?
Zoezi hili linafanyika kimya kimya na kwa siri kubwa sana, jambo ambalo limeweka hisia tofauti, lakini pia wameogopa kuleta taharuki kwa raia ambao wanaishi katika hiyo nchi.
So the council said that to you. They said that to you. So is that everything's getting ready now, yeah? See? Remember I was saying about the 1,000 graves?
Unakumbuka niliwahi kuzungumzia kuhusiana na makaburi 1000 na sasa imekuwa ni ghafla.
They've started, this gentleman has just said it now.
Kwa hiyo wanafanya nini sasa?
So what they're doing then?
We get prepared 1,000 graves.
Tunafanya maandalizi ya makaburi 1000, kila mmoja hajui ni lini.
If and when or when. We're getting ready now. Well, not today.
So the council said that to you?
Kwa hiyo manispaa imekuambia ufanye hivyo, ndio?
They said that to you?
Yeah, council said that to us, yeah.
So is that everything's getting ready now, yeah?
Kwa maana hiyo kila kitu kiko tayari sasa, ndio? Sasa je, unasikia wanajaribu kujiandaa kwa ajili ya tatizo hilo.
See, I told you. You're getting ready for it. You're getting drained everything ready over there.
Kwa hiyo mnafanya maandalizi yote pale, ndio?
So will they just come overnight and just bury you?
Can't answer that question, I don't even know the answer to that one.
Yeah.
That's what preparation.
And it's this got to do with the coronavirus then?
Je, na hii ni kutokana na swala linaloendelea la coronavirus?
See, why is you heard it?
Sasa kwa nini wanaficha?
Thousands of getting ready. Look.
Naam, kama ambavyo mmeweza kusikia maandalizi hayo yakiendelea, na kwa kweli kwa bahati mbaya sana kama tulivyosema, kwa kuheshimu mipaka ya habari ama ya kupashana habari ambayo tumewekewa na tumejiwekea, ni kwamba tunaogopa kuivunja, maana baada ya kama ikitokea tukiivunja, basi lazima kutakuwa kuna tashwishi kidogo. Lakini jambo jingine ambalo tumejifunza na tunahitaji wenzetu wajifunze ni kwamba hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Tumeshuhudia baadhi ya watu wachache wakipigia kelele uhuru wa vyombo vya habari Afrika, especially Tanzania, jambo ambalo nataka niwaambie, hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Hao wanaowashawishi na kudhani kwamba eti uhuru hauna mipaka ni makosa. Kwao wanaweka mipaka iliyothabiti, na ukijaribu kuivunja utakutana na mkono wa chuma na utajuta. Kutoka TanAfrica TV, Simon Mzwanda. Get ready.